What is your message to Western human rights groups, to President Obama, to lesbian, gay, bisexual, and transgender people?
Respect African societies and their values. If you don't agree, you just keep quiet. Let's manage our society the way we see. If we are wrong, we shall find out by ourselves. Just the way we don't interfere with yours.
Do you personally dislike homosexuals?
Of course, they are disgusting. What sort of people are they? How can you go? I never knew what they were doing. That's how I've been told recently that what they do is terrible, disgusting. But I was ready to ignore that if there was proof that that's how he is born, abnormal. But now the proof is not there.
If you forgive a person, but you hang on to the anger, the pain, and the hurt, and you say you forgave the person, then you don't understand what forgiveness really is. Forgiveness is not for the other person, it's for you.
Hey, my man, can I help you?
Let me get an autograph.
Nah, I ain't signing no autographs, but you get off my car.
You don't remember me, huh?
Damien. How long were you locked up?
18 years, bro. Just got out last week.
Glad to have you back out, huh?
I know I've been away a long time, but I kept myself in shape. I still got gas in the tank.
Come by the gym.
Thank you.
Curious what happened with you two.
I didn't tell you. We was like brothers. I was the best, though. But I never got a chance to prove that. That's cute.
Hey, what you doing, man?
Hurt me? I know what you're doing, Donnie. You don't owe this dude nothing.
How do I know if I'm a woman? You know,
That's a great question.
I like scented candles. And I've watched Sex and the City.
Yeah.
And
Yeah. Yeah.
so how do I know?
Yeah, Matt, that question right there, like that question is like when it's asked with a lot of curiosity, right? That's the beginning of a lot of people's like gender identity development journeys.
If my mom who gave birth to me is a woman, and my wife is a woman, but I haven't asked her. Maybe I should. But if they're all women, and also the boy who sits down with you and says, I think I'm a girl, actually is one, then what is a woman?
Yeah. Great question. I'm not a woman, so I can't really answer that.
Your current lifestyle, the current chick you have or the current chicks you can attract, the car that you drive, the places that you eat at, your physique, it's all a reflection of your standards.
I don't like you, I don't need you, I don't want you, man, girl, I don't want to see you. I don't like you, I don't want you, girl, I hate you, man, girl.
Mwe, twende to current affairs bana. Nini imefanyika Kenya since we were last together?
Since you were last together.
Niliona interview ya before tuingie local, sorry for interrupting you Mr. KGB sir.
Hello and welcome back to another episode. SURREAL EXPERIENCE, Surrealism on the Issue Podcast. I am Nick.
Sungu.
H2, but I'm here on a different capacity kama kawa.
Ah, sawa tabari tuweze. Anyway, so nilikuwa naona interview ya one, nimejua nilisikia Andrew Tate na nyinyi for the first time.
Jabali Mbwate. Yeah. Ah, thank you very much. Thank you very much. Uh-huh.
But sasa niliona interview ya Andrew Tate na Morgan Piers. Sana nikamsikia for the first time.
Andrew Tate's the most famous man you've probably never heard of, but the chances are your children will have. Videos of Tate have been viewed billions of times online. He's built an enormous following of mostly young men, and it's his often scandalous views about women that have made him notorious across the world. Views like this.
So I think my sister is her husband's property, yes. When a bride is walking down the aisle to marry the groom, the father walks next to her and gives her away. True or false?
Tate's opinions on mental illness are equally controversial.
I don't believe in depression. Don't message me about depression because I don't believe in it. If you're asleep in your bed in the middle of the night and you hear a noise and you believe in ghosts, now you're afraid. But if you don't believe in ghosts, it's the wind and you go back to sleep. You give the ghosts power by believing in them.
Well, this summer, every major social media platform banned Tate amid a global backlash and concerns about his influence on the young people who watch him. But copies of his videos are still shared millions of times every day.
Ndio vile Morgan Piers ni fala.
Buda, hiyo interview ni moto buda. Huyu jamaa ukienda.
Azi niliona Andrew Tate si mjinga.
Huyu jamaa si mjinga.
Na nilianza niliget watu yes si shida. Lakini like I deserve hakuwa na deserve fate yenye alikuwa dealt. Hiyo ndio niliget by the end of your interview.
By the way, kama hujawatch hiyo interview ya Piers Morgan, like enda tu watch interview zote za Piers Morgan. Yaani zote ni moto.
Kuna time nyingine una agree na Piers Morgan.
Ndio ukae pale.
Mimi for the actually nilifeel after ni watch hiyo interview ya Tate, kuna vile iliniacha some type of way because Piers Morgan alikuwa anatry kujihold up kama yeye ndo huyu righteous man fulani mwenye ni yeye ndo hero wa au the women.
Hero. When the women.
Hey, Kanye alimput in his place bana. Inafaa sasa muwatch interview ya Piers
Kanye
Yake na Kanye.
Morgan na Kanye. Sio ndo the next interview?
Hiyo ndio the next interview.
oh, sicheki.
Hey.
Vijiki?
Lakini Kanye amefanya interviews nyingi basi.
Si ilikuwa ile Drink Champs ndio ilileta controversy.
Kuna
So akafanya tena interview nyingine.
na plus.
So Drink Champs actually hadi ilibidi yao, unaona ni kama vile kaa sisi sasa tumefanya hii podcast tulete Kanye, hadi si ikabidi tu apologize. Ilikuwa mbaya hiyo design. Kanye aliingia pale akasema hizi kamera zisizimwe na mkizima kamera najitoa. Nataka nibonge na msini interrupt. Na amekaa na watu wake pia wenye wanawarecord pia nyinyi. Alisema hapo hivyo vitu zake za Black Lives, White Lives Matter, nini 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 nini.
White Lives Matter, anti-Semitic comment.
Ikabidi yao wenye huyo Nori host wa hiyo Drink Champs. Na hii ni mara ya pili Kanye ako Drink Champs. Ikabidi aende apologize.
True.
Sasa ndo Kanye akaletwa kwa Piers Morgan. Hey, Kanye aliuliza
Hiyo Piers Morgan pia cheki na
Na bado Kanye akashenia
Piers Morgan.
cheza.
Piers Morgan.
Aliuliza Piers Morgan, how much money are you worth?
Piers, how much money are you worth?
Not as much as you, sadly.
Exactly. So take my advice. Maybe you'll get richer.
I would love to take your business advice.
Why would I listen to you?
Well, why don't you hear what my advice is and then...
Yeah. But you know. Hey.
Sijaona bado.
Ndaweka kwa sawa.
Chana yona, msiniambie kila kitu.
But unaget kuna swali lingine hapo, kuna kitu Tate alisemanga of which pia I think inaweza apply kwa hii society yetu na pia kuna venye iwezi.
Do you think that 18, 19-year-old women are more attractive than 25-year-old women?
I think there's attractive people. That's a loaded question. I don't know.
Well, it's not really, is it? You know why I'm asking you?
I can't sit. Of course I do, but I can't sit here and say,
Well, for the benefit of viewers who don't know why I'm asking, you said this. In general, this is also one of the reasons men find youth attractive. You want to blow up the internet? I'll blow up the internet right effing now. The reason 18 and 19-year-olds are more attractive than 25-year-olds is because they've been through less dick. People say, oh, you can't say that, but yes, I can. A 19-year-old is more attractive than a 26-year-old woman, and I'll tell you why.
Wewe unaonaje?
Oh, but sasa in real sense mimi nikiongea kwangu, man, mimi na feel hapa 20 kitu bana ameiva bana.
Wewe ukiongea Hiyo lakini ni Kenya.
Si we, usisema valuable we, buda tumesema iva.
Wacha attractive.
Unaona? Na we, buda, kijana we, unafikia sisi bana we are keen.
Attractive, kuko attractive.
Tunataka tu kuchana.
Kuko attractive.
Kwa attractive na tumesema kuiva.
Mmekataa. Mmekataa.
Mimi na feel hapa hivi 23, 24, 25
Lakini hapo.
Hao ndo wako sawa but
hata wameiva. Labda pia niko hiyo ndio frame ya age yenye niko sawa, ndo niko attracted kwao sana.
Lakini I think hata hao sio ndo mademu pelekwa Naivasha kila weekend. Si hao mademu wamepita 30. Ni ngumu sana upate demu amepita 30 akipelekwa Naivasha.
Hawezi pelekwa mahali.
Hao ndio wanapelekwa hizi ma road trip.
Dema.
Bado ni wa young na wako na energy ya kurukaruka.
Ama acha tuseme, acha tuulize tu hivi basi. Unaweza date between an 18 year old and 19 year old and a 25 year old, unaweza date mgani?
25.
Pia mi 25.
Hiyo ni ya 19, tuendelee.
Mbona why are you putting words to my
No, hiyo ni fact.
Sasa
Hiyo no ni fact.
mouth?
inakuchukua 18 minutes kujibu a very simple question.
Kujibu hiyo.
Ami bado niko kwa hiyo story ya Naivasha na madem kurukaruka.
Haya sawa, peana nini yako.
Lakini 25, 25, 25.
Kwa.
So ukituka bado uko hata siko Piers Morgan. Ndio nataka kuambia, so kama bado uko kwa story ya 18 na 19 year old madem kurukaruka, inamaanisha unataka wanarukaruka sana, which ni 19 year old.
Udem ako 19 year old Buddha. Hiyo manze udem anaweza kukusumbua hadi ukufe man. No.
Wako na energy wanarukaruka.
Huyo dem mwache aende explore ndo akuje ajijue as an individual kwanza. Ukimchukua kiwa hiyo 19 year old
Anakujanga kujijua zale ako na wakidi wawili.
But hata 25 mi sidhani wanajijua as an individuals.
At tunaongelelea ni majority.
Sa like nafikiria tu ni more wanajijua more than a 19 year old.
Mi actually
Yes, ndio hiyo sasa.
But a 30 year old anajijua more than a 25 year old.
Eh, hiyo 30, lakini sasa ukiangalia hiyo yote kutoka 18 mpaka 30, hiyo mileage sasa ndo shida.
ndio.
Nilikuwa nasikia comedian fulani hapo hivyo akisema, sasa hivi ndio vile naanza kuweka thoughts tofauti tofauti. Huko comedian alikuwa akisema vile amini wanaitwa Oni Davis, man, special yake ni funny funny sana.
Ndaitafuta.
Anasema amini mtu mzee anaweza kuwa wrong. Na hata kama huyo mtu mzee alisema amini mtu mzee anaweza kuwa wrong, na hata time yenye yuko right, there's a lot of wisdom in his wrongness.
Is wrongness.
Because akikwambia kitu wrong, mbona akidefend hii kitu yake yenye si right, akona a lot of wisdom na kuna a lot of thoughts. You learn a lot in him being wrong than wewe tu kusema uko right. But anyway, back to Piers Morgan, Andrew Tate. Una get hiyo interview, in my opinion, from the word go, vile iliframiwa Andrew Tate ni mtu mbaya.
Eh, ndio ilikuwa manze, huyo jamani alianza tu na akichoma.
Intro ilikuwa tu negative.
Kuna hiyo preconceived notion ya who is Andrew Tate to them.
Eh,
But exactly, so na feel after interview reason I bring up Andrew Tate.
Actually hata walimgainia more fan base juu ya hiyo.
eh,
Watu wengi walianza kuwa green Andrew Tate because wako like
But una get mi sikuwa iona kitu yoyote Andrew Tate before hiyo time.
eh,
Anyway, tumemaliza maji, turudi Kenya.
bado kidogo. Sasa okay, kuna hii kitu like kitu yenye hao wase wa majuu wanafanyiwa like wakiget mseka seme Tate, wachukue kitu out of the full context, wanaweka kwa Matrix TikTok, na ni hivyo ndo imespread. Na ndio kitu tulikuwa tunasema lazima watch the full video. Juu kama seme ile ni tuliongelelea hapa last time, ile ya rape, hiyo ilichukuliwa out of video ya 5 hours, walikuwa wanaongea for 5 hours hiyo podcast yake na Patrick Bet David na msee mwingine hapo. Hiyo stuff ilikuwa 5 hours.
By the way, oh, hiyo podcast yenye walikuwa watatu. I think niliwatch hadi I think kama 2 hours 30 minutes.
Yeah. Hiyo nataka unaiwatch progressively, 1 hour, 1 hour, 1 hour, ndo vitu mingi zisikupite.
Ni long. Unafaa pole pole.
Na unaget hizo ndo vitu zina happen sahii. Watu wanataka hata si lazima uongelele the whole thing, uongelele kitu moja mbaya, then TikTok ichukue na iweke kwa Matrix na imeenda.
Sound bite hapo.
Kuna udem fulani alikuwa anasema,
Mimi nayo kama hauna pesa sikupei nunu, sikupei. Enda ukasikia vibaya na uko mbwa.
so zikiwa kitu mbaya, hiyo kitu mbaya, hizo vitu short short ndio vitu TikTok inapendanga. Ukiongelea vitu ati hata tuseme 2 minutes long, kuna venye haitafika sana, but hizi vitu provocative, vitu semaje, violence to the mind,
Basically ni sexually oriented.
hizo vitu sexual oriented, hizo vitu TikTok inapendanga. Ushaka kwa Matrix ni hivyo ndio imeenda.
H2 alipatikana akifyekana kwa roundabout ya UON. Mtu akateo part pekee yake TikTok.
Bas hivyo tu, ama vile ndio maana unacheki Sungu ataki akatwe, ataki akatwe, ati akiongea ni mtu tu anaweza kaa tu hivi acheki
Atetu ako kapart kadogo.
Matrix na ni hivyo ndio imeenda.
Hakuna get shit niwezangi nikaa una mgongo wa bad publicity. Ikishatoka, yes, kitu ilikuwa ni false na haikuwa right. Kujidefend imakingi difference big cause ile mbaya ilishatembea.
Ilishatembea.
Actually hata ili tu nyamaze cause
Exactly.
Like mademu wa siku hizi wanafanyanga upuzi, upuzi yote hii dunia, lakini ikifika hiyo time wanataka sisi ndo tuwaoe. Tukosa kuwaoa, men are misogynistic, oh, men don't care about women anymore, oh, men are shit.
Lakini kuna msee alikuwa na explain hiyo stuff, alikuwa anasema madem literally kuna safeguards zenye zina favor tu madem, una get dem anaweza enda huko nje amess up, pate kuna abortion hizo majuu. Haya, kuna shelters specific zenye zinasaidia women and children, ndio?
Mdem akiwa mnono umwambie amenona, hiyo ni fat shaming.
Fat shame, fat phobic.
Unaget? Mdem akigo around umcall out on it, ni wanasema oh, yani unakuwa
Equal opportunity.
Misogynist.
yani wewe ni misogynistic, hiyo ni ako sexually liberated. Unaget? Mademu wako protected. Machali hatuko protected. Machali unaget kama umenona manzi, wase watakucall out wakwambie budu unafanya ufala. Kama unalewa ujinga, budu utakaa mwambie wewe wacha kulewa ujinga manzi, take responsibility. So at the end of the day mademu wako protected, ndio maana wanafeel wanaweza go around wakisema kama huyu anaweza enda akisema hivyo na akifika maybe 40 kuna kasimu fulani mwenye ako kwa DM zake sahihi mwenye atapata kitu huko mbele. Nikaa wewe unataka kuniambia 5 years ago Vera Sidika hata alikuwa anafikiria Otile Brown, Brown Mauzo.
Z.
Unataka
Unaongelea bro mauzo mbaya.
azi, tukuwe tu honest. Unataka kuniambia Vera Sidika hiyo time at her peak alikuwa ati this is the guy who will marry me nini? Zi, sale amepiga mileage, value imeishaisha, ndio sasa ni falam gani alikuwa kwa DM zangu huko chini kabisa, alikuwa na simu sana. Yeye anapata naye then hey. Utanunua gari mzee ama unanunua gari mpya? Kama uko na pesa ya kununua gari mpya, why go for an old car?
So in short, wewe una prefer 18 year old than a 25 year old.
Buy the new car. Mimi na prefer dem hajapiga mileage.
So hiyo ni 18 year old.
Kuna wengine hapa hivi, kuna wengine wako kanisani, midweek service.
Kanisani.
Midweek service. Quote me correctly. Midweek service.
Ameendea midweek service very fast.
Very fast.
Ndio.
Ametoka kanisani akaenda
Kwenda. Sasa mzee.
If you want to find a good woman in church, usiende on Sunday. On Sunday ni all the hoes. Go on a Wednesday, the midweek service. Wale wanakujanga midweek service, hao ndio the blessed ones.
Sasa nikwambie, if you want to find a good woman in church, achana na hii propaganda yote. Wewe be a good man then go to church.
Be a good man, then go to church.
Oh.
Just be actually be a good man then go to church. Just be a good man.
Just be a good man.
Just be a good man. Shida ni kuna women who will take advantage.
Yeah. Speaking of hiyo sasa hata vile umeleta si
Tuende kwa weak man.
Tuende kwa weak men.
weak men. Sidika. Well, speaking of hiyo
Vera, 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 Vera Sidika.
Hata mimi nataka kuingia kwa more serious tangible news, current affairs, but
Vera Sidika. Sio ni current affair tu Vera Sidika bana.
In current affair, but it's not that serious.
Kama
oh, ile time alikosa haga.
It's never that serious.
vile Vera alikama akadanganya wasee like ati sijui oh, health concerns issues ilibidi nimetoa sijui nini kwa matako, sijui matako ikarudi flat. Honestly, mi kitu naweza sema ni mambo ya wasanii unafaa una approach with caution. Tuange quick to react. Ya, sijui niliona Vera ametoa matako sijui nini. Angalia kama ile story ya Mulamwah yenye alikuwa anadanganya wasee ati aliandika "The kid is not mine." Wasee wakabanja, then akakuja akasema "The kid is not mine, the kid is ours."
Hiyo nayo iliweza wasi.
Yani hii yenye imetoka juzi yenye Tyler Mbaya na demu yake wanasema ati "We are not together anymore." Kidogo kidogo anakuja anasema ilikuwa truth or dare. Unacheki hawa wasee wote ni maclout chaser, dopamine victims. They always want to be relevant every way, any way they can be relevant watakuwa relevant.
Manze, love is a drug.
Na hiyo ndio inakuanga sasa shida ya kuwa celebrity. Juu ukiisha unaisha na unapotea kabisa kwa trending kabisa. The only way for these guys to earn money ni kutrend. Na unapata lazima wafanye vitu za ujinga kama kucross dress, hizi kiki za hapa hivi sahii. Kuna hii kitu sasa Oga Obinna alisema ati tulikuwa jealous, like Kenyans walikuwa jealous juu Vera ati ameiva hadi kushinda mademu wetu. Sasa nikashangaa huyu jamaa anasema
Huyu jamaa hajajiongelelea.
juu watu wako wamekasirika juu ati Vera ati ametoa matako ama ati sijui jealousy ama nini. Mimi personally nilikasirika juu kuna watu walikuwa wanadhani kitu ni genuine, hadi wakaanza kusema, "Oh, women should follow what Vera Sidika is doing." You know, when it comes motivational speaker manzi anatoka na time yake aandike hii kitu, alafu anakuja nagundua ni kiki na ako sawa, she's so proud, ako proud pale mali yuko sahi ati oh, hiyo ilikuwa ni ngoma, of which hii ngoma angeitoa hata bila hii kiki na tungeisikiza, kama vile Diana Marua alitoa ile ngoma yake ya kifuniko ya gasi, watu waliisikika.
A motivational speaker. Motivation. Benjamin Zulu.
Kwani kuna clout yenye alifanya ndio tukasikia ngoma?
Oh, nasikia ngoma ilikuwa na more dislikes than likes.
Hiyo ngoma ya Vera iko na dislikes than like.
Hata hii ingine ya Diana Marua. Lakini kama ngoma iko chini si iko chini.
Lakini haina shida. Sasa lazima uweke hiyo kiki yote ndo ngoma itolewe ndo tukusikie.
See, I think Vera alirealize ana lose relevance yake. So Ali have to do something otherwise cause anaisha.
But of which area ishe as a good person.
Basically tunamsahau.
Unaona?
But hajai kuwa a good person.
Si like asitoke ka vile na asitoke ka ati blood fucking.
Okay, si ati hajai kuwa a good person, hajai fanya good things.
Like aishe tu na iishe ikiendanga. Yeye ni mtu ongelelewa. I think labda ndio kitu kinamsumbua. Like ongelele wangu hivyo ati trending ama nini.
Alishaolewa, ashapata mkidi, relax man.
Of which sasa acha niongelele kitu kiasi before Sungu ingie. Of which inakuja kwa hii topic ya kupreserve your public image manzi.
Reputation.
Reputation. Juu kuna mtu alijimada juu nudes zake zilileak online. I think hapo sasa ndo huo ni msee, yani image yake vile ilikuwa ruined, everything went down with it. Kazi,
That's nothing to live for.
yani familia haikutaki, yani in short nudes zako zikileak, you're not an ethical or a moral person. That's what I just trying to say.
Ni actually kidogo tu, kidogo tu. This is an advice to anyone. If your nudes happen to leak, don't kill yourself. Cream de la Cream ali act ngwati ya 5 minutes, bro. 5 minutes. This is cream de la cream. Na yuko bado na akona wakidi na ameoa. Mind you, that time, I think that time alikuwa ameoa, si ndio?
Yeah.
Na bado yuko na bado anapata gigs. Bro, it's not that serious. People forget.
But huo ni unaget, huo ni cream de la cream. Huo ni cream de la cream, man.
But actually, huyo ni cream de la cream.
Alikuwa msee mfiti.
Zi, kuna angles mbili, kuna huyo ni cream de la cream na kuna huyo ni cream
Ule ni cream de la
Huyu
de la cream.
cream.
ni cream de la cream.
So,
Ngwati ya 5 plus minutes, bro.
Shida ni project yake haina shida. Kuna venye kuna shida na haina shida. Iko na shida juu ya reputation na haina shida juu ya sex tape yake kumwaibisha.
bro, ilimwaibisha, alilose a lot.
Ilimwaibisha mbaya.
Yani individually. Unachiki, compare person mwenyewe sex tape yake imeleak kama hakuperform poa kwa hiyo sex tape na mwenye ameperform poa kwa
Si individually.
Unaangalia performance.
hiyo ni mi bora nilipiga shughuli man, acha iende. Kuna mtu ako hivyo. Kuna watu walikuwa wanasema hivyo, mi bora sex tape imetoka, nilipiga shughuli, acha iende.
Boy, imagine kwanza unajua kenye cream de la cream alisema yenye ili hit. Yenye hadi mimi nilikuwa like yenye kitu it must have been embarrassing for you.
Yani embarrassing now.
Amekaa kwa table na mother in law wake. Na hii sex tape imeleak. Na ako certain for a fact mother in law wake amewatch hii stuff. Wewe imagine hiyo scenario, imagine ni wewe.
Man.
Si unaweza jificha tu chini ya kitanda manze for the rest of your life.
Step ilikuwa na wife yake.
Haikuwa na wife wake, hiyo ndio ilikuwa the worst thing.
Sina dem random.
Alikuwa na cheat ama alikuwa na dem mwingine.
Yeye ndio ilikuwa the worst thing. Alikuwa na cheat. Yeah, so hapo sasa tuachane cream de la cream.
Tuachane na cream de la cream bana.
Sasa hapo kwa public image ama image tu in general. Like image inakuanga muhimu design, hata unaweza do mob kama hujachoma. Manze ushaikaa chini ukaangalia zile scenario zenye umechoma na uka picture uone kama ingetoka kwa public. Uone hiyo impact yenye inaweza kuwa nayo. Yes. Mi sijui about nyinyi, mi najua mali nimechoma.
Choma na nani kwa nini?
Sasa na saa zingine naonanga ni kama yani hizo vitu zu haunt msee. Hizo vitu zu haunt.
Buda, mimi nasema juu kuchoma. At least nakwanga sure kuchoma zangu. Kuna tu mtu mmoja, kuna lapi yangu ilipoteanga. Si ati ilikuwa na sex tape au nudes.
Hiyo naweza itafuta. Niko hold hostage.
Haikuwa na sex tape au nudes. Hiyo lapi ilikuwa na kuchoma. Na ilikuwa na kuchoma yangu. Niamini katu ndio hiyo lapi nilikuwa nimetengeneza folder. Ilikuwa inaitwa tract. Disk, si hata folder, nili segment discs, ilikuwa lapi ya 2 TB. Nili segment 500 GB inaitwa tract. Tract ilikuwa tu na shit on people. Ilikuwa tumeenda bash pale ukachoma.
Hey, buda,
Ndani.
Kwa
Uko umeweka status ya
Reddington ni.
Batman.
ujinga ndani.
Yo Batman nini?
Hapo nilikuwa nimeziweka na jina, huyu ni nani, huyu ni nani.
Ay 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 ay.
So ilikuwa kwa groups watu wa kibeef.
We should be wary of you.
Niko uko sure unaongea? Uko sure unaongea?
Uko sure unaongea?
Naenda navuta tracks pole pole. Buda sikuwa naongelesha shit, niamini.
Wala.
Si kwa groups online. Online huko unaongelesha shit.
Ulikuwa umehold watu hostage yani.
Wazee.
Online hapo unaona kuna zile vitu
Hey, hiyo ni gaidi.
Magaidi.
zenye leo ukiwatch, leo tu hata mimi nikiangalia niko utapost tu status hata picha yako. Leo hiyo picha iko sawa. Hakuna mtu ataongea, ndeka tu screenshot niweke.
Hakuna mtu ataongea. Niweke.
Najua 2 years down the line utaregret hiyo picha.
Walai.
Nilikuwa na hizo stock hivyo.
Buda zako kwani hadi sisi uko na stock zetu kwa hizo.
Saizi niko tu na stock ya watu wawili, si watu wengi.
Haya kuna. Ah, siku hizi nao stock
But hiyo time nilikuwa na stock, of which na kuguarantee ati tu sina lapi iko na space. Nikipata lapi iko na space, naanza tu tena. Wewe si nimekwambia niko na yako na ni nzuri nzuri, si mtu mbaya. But sasa nimesahau hii story ilikuwa inaenda wapi?
Mzuri ni subjective.
Yes sir.
Derailed.
Haya, sasa hapo pia.
Nimesahau bwana kwa shit yote.
So mi swali nikajiuliza ni ule msee vile alijimada juu news zilileak. Okay, sijui vile hizo news zilileak.
Like lakini Boy.
Alikuwa manzi ya machali. Walai.
So kani boy, mimi sijaona boy anajipiganga picha akiwa nude.
Maana mimi nimekuwa sijaisikia hata nude ya boy.
Kuna the famous one.
Hata sijaisikia pia. Then hata na dick, hiyo dick pic unajua.
Najua dick pic. But dick pic ni dick tu, haina sura.
So hiyo unaweza kwara useme huyu si mimi.
Huyo ni nani bana?
Ama hata huyu ni porn actor.
Hujui legend anaitwa Johnny Sins.
Huyo ni nani?
Hujui Johnny Sins, the famous bald man.
Unajua Johnny Sins? Wacha ujinga.
You're going to heaven.
Sawa, wewe unaenda mbinguni direct.
Unaenda mbinguni.
Expressway hapa.
Lakini anajua Mia Khalifa, so the same.
Oh, Johnny Sins is a
Ukishasema Mia Khalifa naweza jijazia Johnny Sins ni nani? But hata nikwambie na judges Mia Khalifa.
yeah, exact.
Kulikuwa na vida fulani hapo ilikuwa story tu. Msee aliweka, alafu ni ile nakuuliza jina. Nikikwambia jina sema mtu wa pili.
I think umetuchapia.
So nikaa nikuulize Tom useme Holland, nikuulize Raila useme Odinga, nikuulize Mia useme Khalifa. But huyu boy aliulizwa Mia akasema Malkova. Alafu akakuwa demu yake aka celebrate akakuwa boy wangu ajui Mia Khalifa.
Miaka yake kali.
Man, kwenda confirm Mia Malkova pia ni porn star.
Ni Malkova mimi.
Tuendelee.
Anyway, so mimi nasema
Hapo akaweka hiyo sound ya ile ya gangster ya. Yeah.
Tin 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 tin.
many men like sijaona hiyo vile tumesema like boy ati haitishwe picha na dem ati akiwa nude ama nini. Actually mimi
Actually hata mademu huitisha kweli. I think most nudes zinaonga za mademu because most nudes zenye zu leak kwa za mademu.
Yes, ndo nakwambia maboy like hawafanyangi vitu kama hizo. Hizo ni dick pics only. So I think maybe unajua kulikuwa na hadi ile controversy ya Airbnb na makamera. Kuna msee fulani alikuwa anaweka makamera kwa Airbnb, then anauza hizo video kwa porn channels.
We.
Then hivyo, yani in like 4 months huyo jamaa alikuwa na Mercedes, alikuwa na mansion sijui mbili juu ya kuuza tu hizo video.
Lakini hizi Airbnbs, man. We.
Yeah, so I think maybe ili na hiyo design. So unafikiria uko na familia, uko na nini, so msee ako na I can't take it anymore, acha tu nijimade. Haya, on hiyo
Pause, pause, nimecheka, sicheki hiyo story. Nimekumbuka hiyo story ya BNB. Nikakuwa man, huyo msee yenyewe aliamua maisha ni ngumu.
wala Airbnb ni hiyo
Na niko sure aliweka BNB zake ziko cheap.
Hizi si obviously.
bas, na ni cheap and available, na ni cheap na
Hizi
Ako na constant supply.
ile bas. Hizo video anazituma tu.
Ako sure mkikuja hapa mnafyekana hivi.
actually hata kuna vile unaweza, si wanasema kuna mavideo unaweza check out, but I don't think Kenya kuna hizo sophisticated cameras kama majuu, because majuu ndio nazionanga mostly hizo video. Ile yenye msee ameweka teddy bear na camera sijui nini.
Bas ama kitu tu kama nini.
But sasa unaweza zijua tu ukizima stima kuna vile hiyo infrared yao hiyo hapo. So ukiwa tu keen unaweza tell.
So kuja kwa hii side ya nude za madem, okay, mimi sielewi mbona tu dem anaweza amua kutuma tu nude kwa mtu. Like unajua tu kwanza yenye iko na sura. Like how do you even start kuweka kamera pale then taking a nude picture and sending it to maybe, ama kwanza acha nianze na hii, kuna wenye wanapiga hizo picha nudes wanajiekea. Unacheki?
Pengine
Unapiga unajiekea.
anajiadmire kwa like I think wao ni the same way vile anaweza piga selfies, anadai kujua how does my body look from another person's perspective.
Kuna kioo manze. Hapana, hapana, hiyo ni wizi. Ndio maana kuna kioo. Kitambo hapo tukiwa, ilikuwa around 2012 2013, kuna jamaa fulani alikuwa anaitwa Hunter Moore.
I don't know how you can point your finger at me. You took the picture. I mean, I've been justifying this in my head for over a year and a half of the site, what I do and the site that I run. But at the end of the day, it started with you and you took these pictures. I don't know how old you are, but I'm sure you're smart and go to school. I mean, it's 2012. What do you expect to happen? Somebody's going to monetize this. I mean, and I was the person to do it. As far as bullying, my main concern is with underage, anything underage. And
Well, I'm just kind of amazed that he's pretending to be this good guy and this changed guy. He liked being a life ruiner.
He should be ashamed of himself, because these girls, whoever or however old they are, these are the type of people that post things on Facebook saying they're jumping off the bridge because you're capitalizing on their misery.
Yeah, I mean, I'm not ashamed of the parts that I actually did on the site. You know, it was me submitting girls, or I am ashamed, sorry, let me rephrase that. But I can't take Accountability for what other people have done.
Yeye alifungua actually tuseme ni kama social media page ya huu msee, tuseme niweke picha person X hapo na nudes za huyu msee. Na ni kitu inakuget off guard. Wewe unakaa hivi unasikia, "Hey, by the way, mimi nilikuwa na hiyo page. Page gani hiyo?" Ukiingia unapata nudes zako ziko hapo.
What?
Na au madem wenye walikuwa wanapatikana hapo ni wenye walikuwa wanachukua hizo nudes wanazi hide kwa email
So ulikuwa na hack email yako.
zao. So jamaa kitu alifanya ni yeye alihackiwa email, huyo msee Hunter Moore alihackiwa email, then akaambia huyo msee, niko na business proposal. Kwa umehaki email yangu, nataka tu hack email za wasee, tutafute picha kaa hizo. So in short alifungua hiyo site na alikuwa anaweka nudes za wasee hivyo, na akapatanga traction nini followers, na yeye ajali ati sijui unampigia ati yo bro please sijui take those pictures down, sijui hiyo ndio inambamba.
Msee ni savage aje. Jeffrey
Ni sahi.
Hiyo ndio inambamba yani.
Dahmer.
Hivyo vile una beg ndio inambamba.
Ni Jeffrey Dahmer fulani.
Bas. Hata hiyo tunakuja kuongelea hii current affairs ni refu. So hivyo ndio vile alia akagaining hiyo publicity ya nini. So ndo akaitangwa kwa show fulani ya mtu anaitwa
Aya, yani ni msee anajulikana.
Oh, like ni msee anajulikana.
Mimi nilikuwa nafikiria ni msee anonymous, yani
Hata mimi nilijua ni
Zizi
ako behind the scenes.
anonymous.
yeye hakuwa na feature. Yeye alikuwa anasema mimi Hunter Moore ndio hiyo.
What? Ay, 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 ay. Hiyo si hadi wasee wanaweza kumada.
Wase buda, kuna wase walikuwa followers wake hadi strong, walikuwa wanasema endelea kupost hizo
Ba, mimi nakuwa.
Hiyo si ni ngwati tu.
vitu.
Si heri tu uende uone ngwati.
Na huyu msee alianzisha hiyo site juu alikuwa amekasirika na ex wake na alikuwa na nudes zake. So alianzisha hiyo site kuanika ex wake.
Wa?
Paka amua kuendelea.
Sasa akaamua kuendelea, akaendelea na akaendelea na akapata ngado hivyo.
Hey.
Kuendanga kaendanga. So ndo ikakuja ikagundulika ana hack email za wasee, so ikakuwa police case. So ndo kwenda hiyo interview ya huyo msanii anaitwa Anderson Cooper. Ndo sasa hiyo unajua yeye alikuwa ajali yako tu sawa, hadi anacheka ati haisi mimi naifanya for fun.
Sasa nikwambie, yani vita imeanza kupiga story kusema Hunter Moore. Mimi nilikuwa nafikiri ni mtu wa Hunters. Sijui mtu wa.
Oh.
Like akili yangu ili process tu ni mtu wa kasa.
Oh. So msee alikuwa hivyo. So after alienda hiyo interview, ndo sasa akachoma sasa. After hiyo kukua don't care nini nini.
Wa?
Ndo sasa kusema msee hii ni ujinga anafanya. Na akabaniwa from social media ever since.
Mimi hata nilikuwa nafikiria ni msee anonymous tu, yani ako na jina anonymous.
Hakuwa huyo jamaa alikuwa
Hey, yaani msee
Ah, mimi nilijua tu ni
hivi.
anajianika tu.
person anajulikana.
Like unajua ni mimi nimeleak na hakuna shit tutadu.
Kuna shit unadu.
Unacheza ni. Yeah, so anyway, always strive to preserve your public image. It's very important. Especially hao wenye wanasema wanataka kuolewa in the next few years. Juu hadi Kenya kuna some Telegram channels zina leakingi nudes za madem. Unasikia huyu ni nani nani ako Facebook anatumanga nudes kwa mabwana za wasee, nudes zake ndio hizi.
Hey.
So na pia unajua hiyo ni kama nisemeaje? A collective place man, tunaweza enda kuangalia ucheki hayuko hapa, hayuko hapa. Inaweza kuwa place pia kukuvet. So kama ushafika hapo wewe
Hey, nani wana vet mdem anatafuta nudes.
Anatafuta notes zake kwa vetting.
kuna wase wanakuanga tu mapunda yani.
Ana vet. Kuna panel manze yako like, acha nisake.
So anyway, hivyo ndio vile mimi nilikuwa nasema sasa.